Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunaendelea na darasa la kusudi, na hii tumeshakuwa na sehemu za kutosha huko nyuma, ninakushauri ufuatilie. Na tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tukawa tuliangalia sehemu ya saba, jambo la saba la kufahamu kuhusu kusudi linasema Mungu ameamuru baraka yako iende ambako kusudi lako lipo. Lakini jambo la nane ambalo tulikuwa tunaliangalia ni maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Na hapa nataka niongezee point kadhaa. Unajua kilichowafanya mitume waweze kustahimili mateso hata kufa ni kwa sababu waligundua ya kwamba kuna kitu ambacho kinamaanisha maisha, na kama wataishi na kukiacha hicho, maisha yanapoteza maana. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kama hauishi kwa kusudi, una faida kufa kuliko kuishi. Kama hauishi kwa kusudi, una faida kufa kuliko kuishi, kwa sababu kwenye kuishi huku ndani kuna mambo mengi sana. Kama ukifa ukaenda mbinguni, unaenda kupumzika. Mbinguni ni kuzuri, kwa hiyo utakuwa umeepuka matatizo mengi. Kwa hiyo kama unaishi, hakikisha unaishi kwa faida, unaishi kwa kusudi. Ndio maana Paulo anasema mimi kuishi kwangu ni Kristo. Maanake kusudi langu ni kuhakikisha Kristo anajulikana kwa mataifa. Kwa hiyo nitaishi nikimtangaza Kristo. Nikiwa ninaishi, Kristo ataishi ndani yangu. Kristo, ujumbe wa Kristo utaenda kwa watu wa Mungu. Na ndivyo inapaswa kuwa kwa kila mtu. Na hii ndio ilikuwa sababu sasa. Ndio maana unaona wanafunzi wa Yesu walikuwa tayari kustahimili mateso mengi sana na hata kufa. Ule uvumilivu ulitokea wapi? Kwa sababu waligundua kwamba wao wanaishi kwa ajili ya kitu fulani, alafu kuna mtu anawapa option kwamba ukitaka kuishi kataa kufanya hicho kitu, kama vinginevyo tunakuua. Maana yake ni bora aondoke kuliko kuishi bila kusudi. Ndio maana nikasema maisha halisi yanaanza pale ambapo kusudi lina wakati unaligundua kusudi na kuliishi. Kwa hiyo wanafunzi waligundua kitu ambacho tayari wako tayari kuyatoa maisha yao yote. Kama hujagundua kitu ambacho hauko tayari kutoa, kulipa gharama kukifanya, haujagundua kusudi. Kama hujagundua, ndio maana unaona hata Yesu mwenyewe alijua anaishi kwa ajili ya nini. Biblia inasema alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Lazima kuwe na kitu ambacho kinakudrive kustahimili, kuvumilia, kudharau aibu, ili hicho kitu kitokee, ili hicho kitu kitimie. Yesu alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Biblia inasema kwenye Waebrania 12 mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Anasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya kusudi fulani lililokuwa mbele yake, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo maisha halisi yanaanza pale ambapo kuna kitu cha kukigundua ambacho kwa kukigundua hicho itazalisha ndani yako ustahimilivu usio wa kawaida na itazalisha kudharau aibu ili wakati unakitumikia hicho. Kwa hakika kila mtu anayetumikia kusudi, kuna stages, kuna phases, kuna hatua ambazo watu walikuwa hawamuelewi na watu wanamdharau. Kwa mfano binafsi, kuna wakati ilionekana ni kama una shida ya akili, kwa sababu unaacha, una familia, unaacha kazi ya ajira ambayo ilikuwa inakupa uhakika wa kuendelea kuishi na kuendesha maisha. Unaingia kwenye Injili, hauna mkataba na mtu fulani, kwa sababu sio kwamba umeajiriwa na dhehebu fulani na lina mkataba na wewe kukutunza. Hauna mkataba na mtu yoyote, unasema namwamini Mungu, Mungu amezungumza na mimi, naenda kulitumikia kusudi langu. Kwa kuna watu, kuna namna fulani ya watu wanaona kama umefanya jambo la aibu, mwanaume mzima, una familia. Kuna namna, kuna vitu vingi. Lazima ujifunze kufocus na kuidharau aibu na kustahimili yanayoendelea. Alafu baadaye Mungu atakuinua, na mwisho wa siku hata wale ambao walikuwa wanaona kama unafanya maamuzi yasiyo sahihi watasema kweli Wewe ulikuwa na wito kweli, kuna kitu cha kusudi kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaanza kuishi pale ambapo utagundua kitu ambacho utakuwa tayari kulipa gharama, utakuwa tayari kuvumilia ili kukipata, ili kukifikia hicho kitu. Kwa hiyo unaweza kugundua sasa, tukishalijua kusudi, inaweza kuwa ni rahisi sana kulipa gharama. Unajua watu wengi wanafikiri kufunga ni ngumu, kuomba ni ngumu, mikesha ni migumu. Mara nyingi ni kwa sababu haujajua kusudi na hauna kitu kinakudrive ndani. Kama kuna kitu kinakudrive ndani, kuna kitu kinaweza kumdrive mtu kiwango ambacho akaamua kuacha kula. Kula kukapoteza maana. Sio kwamba chakula sio kizuri. Kwa hakika kila mtu anafurahia kula, hasa kila anachokitaka. Lakini kuna kitu kinaweza kikakudrive ndani, ukasema naacha chakula siku 3, naacha chakula siku 7, naacha chakula siku 21. Sio jambo ambalo ni la kufurahisha kwa nje. Ni jambo ambalo sio jambo ambalo nafsi yako itakuwa inalifurahia, kwa maana ya kwamba nafsi yako inafurahia njaa. Hakuna nafsi inafurahia kuteswa. Lakini roho yako inakuwa inaona kitu ambacho lazima ukifikie, na hicho kitu kinaitwa kusudi. Inakupa bidii isiyo ya kawaida, inakupa nidhamu isiyo ya kawaida. Na Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Kama una kitu ndani ambacho kinakufanya ujizuie vitu ambavyo ungevifurahia, maana yake hujagundua kusudi. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi la kuishi. Na Mungu atupe neema kujua, kwa sababu ukweli ni kwamba ukishagundua kusudi utajikuta mwepesi kulipa gharama yote. Utalipa gharama ya mifungo, utalipa gharama ya maombi, utalipa gharama ya mikesha, ili uweze kuliishi kusudi lako, ili uweze kuliishi kusudi lako. Watu wengi hawalipi gharama kwa sababu hawajajua. Ukijua kile ambacho Mungu amekuumba na kwa namna ambavyo ni cha thamani, itakupa kulipa gharama ya kukiishi hicho kitu. Na Mungu atupe neema ya kulipa gharama, kwa sababu ukweli ni kwamba ili kuliishi kusudi ni lazima kuwa tayari kulipa gharama. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mungu akubariki sana. Nimeifupisha sana hii kwa sababu nataka nayokuja nianze sehemu nyingine inayofuata, na kwenye hii sehemu ninataka nianze kwenye video fresh. Mungu akubariki sana na akutunze na akusaidie kulijua kusudi lako. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa endelevu la kusudi. Ubarikiwe, usikose kipindi kijacho ambao ni darasa linalofuata. Amen. Asante.